Lakini sasa mkakati ambao kwa kweli nao umenishtua sana ni huu wa Chadema kuichafua nchi nje ya nchi. Namuona Bwana Tundu Lissu anapita pita huko, lakini ukiuliza haya unayoyasema umetumwa? Sasa kama mzalendo, kama kuna matatizo ya nchi, mrudi ndani myazungumze. Yanazungumzika, kama yapo yanazungumzika, rudini ndani. Lakini cha kusikitisha sana kwamba hizi fedha wanazopewa za ruzuku ambazo ni fedha za walipa kodi masikini, wanapewa Chadema ili zisaidie kujenga demokrasia yao, sasa zinatumika vibaya kwenda kulandalanda duniani kule na kuichafua nchi. Sasa sisi kodi zetu zinatumika vibaya. Sasa nikasema na hili nalo halivumiliki, hili ni tabia ya hovyo, ni ya kulani, kwa sababu kama mnatengeneza mchezo wa kutafuta huruma, kuhurumiwa, au mrudi ndani huku mtafute kula za huruma, basi tutakuwa tumelifikisha taifa pabaya sana. Kwa hiyo nikasema hii nayo kwa kweli haivumiliki. Sasa kama nilivyosema, zile sababu za msingi za kukaa Chadema kwangu mimi sasa hivi hazipo. Nikaona sasa ni busara kuchukua maamuzi. Kama yale tuliyokuwa tukiyazungumza sasa hivi ndio anayofanya Rais Magufuli. Wote ni mashahidi, sipendi kuzungumza mambo mengi mazuri yale ambayo tulikuwa tukipigania. Tutaleta maji, tutajenga reli, tutafanya elimu bure, yote anafanya bwana mkubwa huyu. Tutashughulikia matatizo ya madini, changamoto hasa mimi natoka kwenye sehemu ya madini, anashughulikia. Sasa nikaona hakuna sababu kama tunashauri hawashauriki, badilikeni, hawashauriki. Nikaona nichukue maamuzi, lakini maamuzi haya niache ujumbe au usia kwenye Chadema. Kama hawatabadilika kabla sijachukua maamuzi, wakaendesha na siasa za kiharakati ambazo tunajua duniani kote siasa za kiharakati ni za kudai uhuru. Uhuru tayari tunao, labda tu tuwe na harakati za uhuru wa bandia. Kama hawatakuwa na hoja mbadala, basi mimi nafikiri wajiandae tu kisaikolojia kwamba watakuwa na anguko kubwa katika uchaguzi wa 2020. Kwa uzoefu wangu sio mdogo wa kisiasa, uzoefu mpana wa kisiasa, kwa sababu kama huna hoja utasimamaje kwa watu ukasema kwamba hili? Ukizungumza maji yameshafanywa, reli inafanywa, umeme huo hapo, ndege hizo hapo, amani inasimamiwa vizuri, muungano wetu unaimarika vizuri. Nimeamua leo tarehe 6 saa ngapi kuondoka rasmi Chadema na sitawaunga mkono tena Chadema. Sasa leo, kwa sababu kama nilivyosema, zile sababu ambazo tulizokuwa tukizifanya huko hazipo, Na sasa zinafanywa huku na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kuzungumza la Mheshimiwa Lowassa, yako maneno yanazungumzwa kila mara kwamba Mgeja labda kamfuata Lowassa. Nataka niwaambie, mimi ningeondoka muda mrefu sana Chama cha Mapinduzi, lakini sikupenda kuondoka yule mzee namuacha nyuma, na nimeshiriki kwa ushauri, nimpongeze sana. Nimeshiriki kwa ushauri wa asilimia zaidi ya 100 yeye kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mchango wangu mimi, na nashukuru mzee huyo ni muungwana, amenisikia vizuri na mwishowe akatekeleza hilo.